HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Anaye araipu Diogo Jota ambayo tayari naona Mauzo Dragon amekuja kuidhinisha hii leo pamoja na Cesar Thomas, lakini pia Lokendo Zakaria pamoja na Amos Mihigo fundi wa kabumbu huyu na golikipa timu ya Mauzo Dragon, lakini pia captain wa timu ya Mauzo Dragon. Baada ya ajali aliyopata mchezaji wa Liverpool Diogo Jota hii leo, ni kwamba ulimwengu mzima wa soka unakuja kusema kwamba alale mahali pema peponi ndugu yao wa mpira, lakini pia ndugu yetu sote ambaye ni mwanamichezo ambaye alikuwa ni striker wa timu ya Liverpool.
Na afande wa michezo. Afande wa michezo sio huyu nyuma huyu.
Ni mchezaji
Ndio afande wa michezo A na B mkubwa huyu hapa. Huyu ambaye yuko nyuma huyu. Huyu mweupe huyu. Mauzo sio Babenchere mzaki. Tai.
Anacheza Said, lakini tafsiri inasema irudi kule, kuna sintofahamu na kati ya mchezaji wa timu ya Mauzo Dragon lakini pia mchezaji Ake Nathanael. Hernandez nyuma mpira anaucheza katikati kule, wanaukosa, anacheza Zedi Pro Isco, offside. Alikuwa ni Cesar Thomas, lakini Mbwana Ali alikuwa anakataa, akasema sitaki mimi, na anaianza pembeni huku Felix jaribu kucheza akili Dybala Hussein cheza vizuri sana Alex Mihigo poteza mali Lobenga Shaban kata umeme vizuri fundi wa kabumbu Akili Hasani ya Bonga mwekea Dybala Hussein anacheza katikati kule Dybala Semedo anakata umeme vizuri Semedo, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira. Na Datari Dybala cheza ndivyo sivyo, na mpira umezama nje, utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Semedo Akili Hasani Abonga Lobenga Shaban naweka sifuri kule Ake Faume Lobenga Shaban fundi wa kabumbu naweka katikati Dybala Akili Hassan anakutana na mashine ya kazi Zakaria Lokendo amecheza ndivyo sivyo, na mpira umezama nje, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira. Chukua mali Felix Akili tayari alikuwa amejenga banda na itakuwa ni offside ya kwanza ya mchezo, ya pili ya mchezo kumradhi, lakini ya kwanza upande wa timu ya Makabe. Lobenga Shaban Control zimelala hapa. Isco Asman amewekea Seth Hernandez, anakataa Felix Lobenga Shabani, cheza ndivyo sivyo. Alexi cheza pembeni kule, Felix cheza ndivyo sivyo, na Lobenga Shaban anacheza kabumbu ile nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Chukua mali Semedo,
Yuko pale sasa Nelson Semedo.
cheza vizuri sana, poteza mali, anakataa Lobenga Shaban. Mpira utakuwa tena ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Fundi wa kabumbu Semedo jaribu kucheza kule Hernandez, lakini Isco cheza ndivyo sivyo.
Lakini ilikuwa mwingi sana Upande wa Hasira Makabe. Maelekezo mengi sana kwa kutumia
Itakuwa ni goal kick upande wa timu ya Makabe Hasira. Bwana Ali Hamis
Haraka haraka sasa.
anaanza kwake Captain Balongo Mfaume, anaucheza katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Gibson Dibala Hussein, cheza sifuri Pepe Aokra, ana level pembeni kule Z Pro, mashine ya kazi, mtu na nusu, weka katikati, cheza ndivyo sivyo. Mfaume Balongo anavusha upande wa pili, akili ya Bonga Cesar Thomas ondoka na mali, Cesar anamwekea Hernandez, Hernandez anaingia kwenye box, cheza ndivyo sivyo, penalty! Wanapata penalty Mauzo Dragon. Amechezewa mazambi tayari mchezaji Serge Hernandez baada ya kuchezewa ndivyo sivyo, akipokea pesa kutoka kwake Cesar Thomas, anachezewa foul. Dragon Mauzo wamepata penalty na tayari wamepata penalty. Fundi wa kabumbu Isco Asman anashikilia kabumbu mkononi baada ya penalty ya mapema tu, dakika ikiwa bado ni dakika ya 7 ya mchezo. Mauzo Dragon wamepata penalty, amechezewa mazambi, clear penalty. Mchezaji Seth Hernandez, fundi wa kabumbu, uzi nambari 8, usajili wa kulipa watoto wa Bujumbura hawa. Anapangwa tayari, anasimama Isco Asman, lakini pia Seth Hernandez. Subiri tuone nani anapiga penalty. Aliyechezewa foul fundi wa kabumbu, mchezaji huyu wa Interstar. Watoto wanashuhudia taifa la Mauzo Dragon wakiwa moja kwa moja wanasubiri mkwaju wa penalty ambao una maamuzi ya kuweza kuwapa tiketi moja kwa moja ya kufuzu na kucheza hatua ya robo final. Subiri tuone. Fundi wa kabumbu Hernandez nyuma ya mpira anamwangalia Bwana Ali. Kipenga cha moto kinalia. Mauzo Dragon, why always Mauzo fans? Bala mapema tu, bala mapema wanapata Mauzo Dragon, dakika ikiwa ni ya 8 tu, mzani unasoma 1-0. Mauzo Dragon mapema tu bila jazba. Wazee wa kumwagilia mchicha wanajiuliza hii ni nini? Wanafuata kibendera, wanamuuliza uliko uragize gute mugabo, mbona hivyo? Penalty ilikuwa ni ya wazi, uwanja umefurika kweli kweli, vibe kama lote. Saint Hernandez baada ya kuchezewa mazambi anaweka nyavuni vizuri penalty ambayo inafungua mlango kweli kweli wa ushindi leo. Mauzo Dragon 1 Makabe 0, dakika za mapema tu hizi wananufaika tayari na wanaletwa kati.
Makabe Hasira, no problem, no makambo, twende kazi. Tooni siapange sawa.
Pata goli la Mapuka, wanaanza tayari. Felix Saint Hernandez, Cesar Thomas, Semedo, Sage Lobenga Shaban, Zakaria Lokendo, cheza vizuri sana Jacques Saningo, ficha mali Hernandez set, ondoka na kabumbu, anamwekea vizuri kwenye njia za kupita Cesar Thomas, anamkata vizuri sana. Refa anasema let's go, no foul. Cheza kule, rokoshani zinaendelea. Alexi Mihigo, Semedo, ondoka na kabumbu, Ali Hassani Kabonga, mwekea pace Dibala Hussein, mali imezama nje tayari. Wanaanza Thomas, cheza vizuri sana Lubenga Shaban, Azindu, cheza katikati kule Lokendo, mwekea kwenye njia za kupita Saningo, cheza ndivyo sivyo Alexi, ficha mali Hernandez, amewekea kwenye njia za kupita Saningo, Faume Balongo, cheza ndivyo sivyo Hussein, chukua mali, amewekea Gibson kwenye njia za kupita, lakini hakuna mtu na mpira utakuwa ni wa kuanzishwa tayari na Mauzo Lavi. Cheza sifuri Zedi Pro, mashine ya kazi. Asman, wow, fantastic playing, bado anayo, aichezewa naye foul na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Makabe Asira.
Sasa tena aina yake kwa kuko wana Filipine. Ukiangalia mashabiki wa alama uzo wana vipeperushi juu vya kumwenzi mchezaji wa kimataifa wa Ureno.
Anza Zedi Pro, cheza katikati kule, mali inapita Balongo Mfau, Azindu katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo Alexi jaribu kuondoka na mali, poteza ile, cheza kule Bui fundi wa kabumbu Balongo Mfau, Lokendo Zakaria, cheza sifuri Lavi. Amosi Mihigo anachukua mali na kapteni wa timu ya Mauzo Dragon anasema corner kick. Tafsiri inasema tayari kabumbu ilikuwa imezama nje.
Yaani kocha mwenyewe anaweza kupani bado wachezaji.
Cheza katikati kule, anasevu tayari Amos, mpira bado unaishi. Cesar Thomas anamwekea Asman, anamkimbiza mtu Itombwe kule, na kwa Mfaume tayari anakutana na Saningo, cheza vizuri sana ake, chukua mali Saningo, Saningo cheza ndivyo sivyo. Tazama golikipa Saningo, hizo ni nafasi ambazo dakika 90 mtu anazikumbuka hizo. Golikipa yuko mbele kweli kweli, kwa ni nafasi ya kuzuia mpira na kuchop katikati. Felix anaanza katikati, Alexi ficha mali, Cesar Thomas, Azindu, Alexi anacheza, Azindu, Musa Marimbo Gibson fundi wa kabumbu anaicheza kule, Ibara Hussein offside tayari. Na simama nyuma ya mpira David Cesar Thomas anamwekea Saningo kwenye njia za kupita. Saningo bara nayo mali. Saningo cheza vizuri sana bwana Ali Hamis, ficha mali, anacheza katikati kule Lobenga Shaban, Vizuri sana Musa Marimbo Gibson.
Kimbia tu.
Mwekea Zindu kwa njia za kupita. Wapi? Anakutana vizuri sana na Lavi. Hatari Lavi. Ficha mali Saningo. Anachia Seth Hernandez. Kwa nafasi anamwekea Cesar.
Yamba.
Ficha mali Bun. Anauchop katikati kule lakini ni off target. Mzungu huyu kutoka Zanzibar, wazungu hawa Unguja. Mauzo ikiwa imemleta kwa gharama kubwa zaidi, kapanda ndege tatu huyu kufika Nyarugusu hii leo akiwa amekuja kwa gharama zote zile. Omar Ali Buhi tayari kabumbu inaanza. Felix anatoa pesi maharage kweli kweli na kabumbu tayari imezama nje. Semedo Machia Hernandez cheza katikati kule, Semedo Saningo Bui weka katikati, bado Saningo anayo mali, sema simama kule, cheza vizuri Lavi anaucheza Mfaume Alexi Z Pro, mali inapita ile Azindo Felix cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Control za Semedo zimefanya ulinzi wa kutosha. Hernandez ficha mali set Azindo anachukua kabumbu, amecheza faulu tayari na mchezaji Wabi Abongela. Huyo ni mchezaji wa kulipwa, lazima vibendera na marefari wamlinde zaidi. Ni fundi wa kabumbu. Asimama nyuma mpira Buhi, fundi wa kabumbu Omar Ali. Kipenga kinalia, anauchop katikati kule, mali inapita ile. Dibala Hussein weka katikati, jaribu kucheza mali Jacques Gibson cheza vizuri tayari. Bui na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Hasira. Lobenga Shaban anaucheza katikati kule, anayo mali tayari. Golikipa fantastic kwa timu ya Mauzo Dragon na Captain Amos anaanza katikati ya uwanja, anakataa Balungu Mfaume. Wapi cheza sifuri kabisa. Jacques Lobenga Shaban anapoteza mali ile. Bui kwa njia za kupita anamwekea Saningo, anaficha mali Saningo, anatafuta njia kule, anakutana na Mfaume na tayari amecheza foul. Saningo Thompson anachukua tayari set mali naishi. Fundi wa kabumbu anamwambia njoo brother, alimwambia chifu fata mpira huyu, ficha mali bado anayo, anajaribu kuweka katikati kule, anakataa tayari. Lobenga Shaban cheza ile. Felix anatera Lukendo anaitikia Semedo. Alex ficha mali ile, bado anayo mali Alex na tayari anaucheza nje, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Semedo chukua mali kwa ajili ya kurusha, arusha kule Seth Hernandez anaficha mali ile, anautafuta kwa tochi Lobenga Shabani na mali itakuwa tayari ni corner kick. Huu ndiye shida kabisa upande wa timu ya Mauzo Dragon. Siku zote tunamshuhudia akiwa anacheza na timu zote zile za wapinzani.
Anza Said anamwekea Bui. Omari Ali anachop katikati kule. Cheza ndivyo sivyo, no foul. Stand up bro. Musa Marimbo Gibson. Cheza ndivyo sivyo, Lavi Mutumula anauchopu kule kule, Saningo Thomas. Saningo off target. Jaribio ambayo ilikuwa ni nzuri lakini alikulenga goal. Bwana Ali naanza kule Okra, bado kuna sintofahamu hivi.
Naenda kumwambia Kibendera, eh bana, mpira ukishaisha
Anaanza tayari Felix anakutana na Cesar Thomas, cheza sifuri, Captain Ake mali inapita ile, anaucheza sifuri Lukendo Zakaria Gibson Wabi Abongela cheza vizuri sana. Musa Marimbo anacheza katikati, Z Pro Ibala Hussein Asman Isco analo taifa la NA ameicheza sifuri kule. Omari Ali Bui mzungu wa Zanzibar ule anajaribu kudive na kabumbu, anaweka mbele Seth Hernandez anauchop katikati, Saningo anauchop katikati, Saningo! Wow! What a place! Wewe upewa nini Saningo? Nafasi ya wazi kweli kweli, alikuwa anapokea pesa ambayo ukipewa mkopo benki pesa zinakuhusu braza. Wanawaza tayari Makabe, upewe nini Saningo? Lavi Mali na Dunda cheza ndivyo sivyo. Cesare Thomas Saningo kwenye nafasi anaokoa Felix na tayari kabumbu imezama nje. Wanayo malengo na mchezaji Saningo. Thompson anatoka mchezaji Felix na nafasi yake inachukuliwa na Noe Elombochi, uzi nambari 5 mgongoni. Set Semedo cheza vizuri, Lobenga Shaban Semedo Set Semedo picha mali Noe Cesare Thomas Shark akutana na Bui, cheza vizuri sana Okra kwa Jahazi, cheza Lokendo Hernandez Set mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Makabe. Elombochi Noe Cesar Thomas Noe Elombochi cheza katikati ya uwanja, fundi Lobenga Shaban mwekea Okra, cheza kule, fanya block tayari, Faume anakataa Lokendo. Lobenga Shaban anautoka katikati kule, Ibala Hussein anacheza katikati huko, anakataa Lavi, anacheza Ramadhani Kambo Malilo, Musa Marimbo Gibson anauzuia, anacheza Cheza mzuri sana Makabe, cheza mzuri sana Amos, nafasi ya wazi anamwekea Saningo kwenye njia za kupita, anautoa pembeni Cesar Thomas, Cesar! Wow! Mpira unaocheza labda ni mpira wa aina gani huu? Anashinda nafasi ya pili mchezaji Cesar Thomas alikuwa amepokea pesi ambayo ni ya kiume.
Kweli kweli kutoka kwake Saningo. Cheza ndivyo sivyo. Musa Marimbo, Gibson, Elongo Chinoe.
Huyu ashaumia huyu.
Cheza vizuri sana Bui. Cheza ndivyo sivyo. Mwekea Saningo. Mwekea Sese. Anakataa. Cheza kule Jacques. Cheza ndivyo sivyo. Anayo mali Wabi. Cheza pembeni kule Ramadhani bin Kambo Maliro. Cheza huku katikati. Lokendo. Anakataa Noe. Bui, fundi wa kabumbu. Lobenga Shaban. Anakataa tayari Semedo. Asman Isco. Cha sifuri. Lavi anajaribu kuwapa mashabiki pesi kule. Isco yuko mbele na tayari amefanikiwa kucheza mpira ule. Fundi wa kabumbu Lobenga Shabani anachukua mali. Cheza sifuri. Ramadhani Malilo Hamis bin Kambo jaribu kumtafuta nani, hakuna mtu kule,
Mapema mama.
na tayari mpira umetoka nje na itakuwa ni goal kick.
Mita. Ngali mitatu. Mita kwanza.
Lobenga Shaban cheza vizuri sana Dibala Hussein. Bana Yomari Hussein Dibala. Musa Marimbo Gibson. Lavi. Cheza ndivyo sivyo. Ondoka na mali. Cheza Semedo. Ondoka na mali Bui. Anacheza tayari kabumbu. Mchezaji Jacques, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Mauzo Dragon. Nafasi tayari Mauzo Dragon amekosa nafasi tatu za muhimu,
Kale kocha.
wakifunga kwa mkwaju wa penalty, lakini na
Hamna kocha hapo.
Makabe.
Hapo. Haya kocha ipikwa ruju. Baomboleshe. Komboshe kocha. Kocha uko na mpira mama.
Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama, hatua hii ya 16 ambayo ni bora ndani ya watoto wadogo championship. Timu ya Mauzo Dragon ambao wanamenyana moja kwa moja dhidi ya Makabe Asira. Saningo ficha mali ile anayo bado, anamwekea pembeni kule Semedo, cheza mpira, anacheza ndivyo sivyo, sema tuondoke. Sunday Songolo ambaye amechukua nafasi ya Alexi Mihigo, cheza vizuri sana Wabi Abongela, cheza vizuri Kilozo, amewekea Dibala Hussein Bui, tafsiri nasema amecheza foul.
Orkenia hajapata jojo, nye mpate jojo na Orkenia hajapata. Nyeni wakina nani? Orkenia hajapata jojo, nye mpate. Haya, ngoja ngoja ni wapi? Hawa ni vijana wa
Hata
Cheza kule Amos Mihigo anachukua mali ile na tayari analala nayo sasa, baada ya dakika tu ya tatu ya kipindi cha Lala Salama. Wabi Abongela jaribu kumwonyesha wazungu Sunday Songolo, cheza boli ile. Noe Elombochi anaokoa jahazi na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Semedo arusha katikati kule, amechezewa faulu tayari. Cesar Thomas anasema no foul, let's go. Wanza Okra anakataa Zakaria Pepe cheza pembeni huku Lavi Zedi Pro, mashine ya kazi Anasema anaweka nje ili timu ijipange vizuri. Hamisi Ramadhani bin Kambo jaribu kuondoka na kabumbu, lakini chezewa ndivyo sivyo. Lobenga Shaban Azindu
Anapenya kama haendi vile.
Cheza ndivyo sivyo. Fundi wa kabumbu Asmani Isco anaucheza Lokendo Zakaria. Ramadhani bin Kambo, Lobenga Shaban anakataa tayari. Asmani Isco na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe. Dibala Hussein chukua Lobenga Shaban anacheza ndivyo sivyo. Zedi Pro akijaribu kumchezea Azindu. Ni combination ya taifa la Rwanda, wote wakiwa ni warefu kweli kweli. Zedi Pro pamoja na Azindu. Free kick. Simama Lobenga Shabani kwenye nafasi ya kucheza free kick. Anaucheza katikati kule, anakataa Lavi, mchezaji ambaye tayari amecheza NBC Premier League ya Tanzania. Dibala anaondoka na kabumbu vizuri. Lavi cheza kule, lakini subiri tuone. Cesar Thomas anachaji kweli kweli, cheza vizuri sana Cesar Thomas na aki anaicheza. Na kuchukua mali Semedo arusha katikati kule. Cesar Thomas ficha mali, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon. Cheza Sundays, jaribu kutafuta mbuzi Tombwe, anaweka katikati Sunday, Bwana Ali Hamis anachukua boli na anamwanzia Azindu. Z Pro, combination ya watu wenye kufanana. Z Pro bado cheza Ramadhani Malilo bin Kambo na wanafanya mabadiliko mengine, anatoka Omari Ali Bui, kopro huyu kutoka Zanzibar, na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na uzi nambari 17 mgongoni ambaye ni El Fantastico huyu Carrasco, mashine ya kazi. Na wanza ake mali inapita, cheza vizuri sana Sunday Semedo Lavi jaribu kucheza kule, anayumba golikipa Amos, lakini refa alikuwa tayari amepuliza kipenga cha moto akasema you have played badly, na ikawa ni foul. Zakaria kichwa katikati kule, anakataa Mfaume wapi? Cesare Thomas chezewa faulu na Noe Elombochi, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Makabe Hasira.
Wakana sana kwa hivi.
Na asimama Lokendo Zakaria anauchop katikati, anakataa ake Ramadhani Malilo Bin Kambo anapoteza mali. Asmani Isco fundi wa kabumbu anamwekea Zedi Pro, anaingia na kabumbu Zedi Pro, mwaga maji katikati, Okra anaokoa tayari jahazi. Cheza Hernandez Said Isco anakataa Azindu, anacheza Hernandez tena, Azindu anakataa na ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon, timu ya taifa hii, watu wenye mpira wao. Hernandez kutana na Lobenga Shaban na uanza katikati ya uwanja. Lavi chop katikati, Cesare Thomas Maikia Semedo Cesar Thomas kwenye nafasi. Thomas Cesar jaribu kuweka katikati huku Jacques Dieudonné anaokoa jahazi tayari. Anafika tayari Carrasco Kilozo mwambia njoo, ficha mali ile. Cheza vizuri sana Sunday Seti Hernandez anacheza pembeni kule, Noe anaingia Cesar Thomas ataka lango ya timu ya Makabe. Cesar anacheza huku, cheza vizuri sana Okra. Cesar mwana kama amechaji hivi, cheza vizuri kumwekea Semedo. Jean Pierre Semedo anamwaga maji katikati. Hey! Saningo amekuwa ni beki sasa, ni mwili nyumba na ni usajili wa mpigo huu akina Saningo, usajili ambao haujalipa kweli kweli. Weka kabumbu, goal kick. Anaanza pembeni kule, Faume Balongo cheza pembeni huko, Dibala Asman cheza vizuri sana, Carrasco anamdanganya vizuri Sunday anacheza Lavi. Cesar amekuwa ni mwiba kweli kweli. Zed Pro mashine ya kazi, cheza foul, amechezewa mazambi tayari, alikuwa chini tayari Zed Pro baada ya kuchezewa mazambi na mchezaji Akili. Anauchop pembeni kule, anaenda tayari Lobenga Shaban, Eli Controller, cheza vizuri sana Amos. Hey! Hasira ya Makabe ni kama imeanza kupungua hivi, na kuliko kufanya kelele sasa wanacheza mpira.
Zawadi yuko chini.
Na Charlie Zed Pro yupo chini, madaktari wa timu ya Mauzo Dragon wanawasili kwa ajili ya kuangalia afya ya Zed Pro. Wanaanza kule Lavi, cheza tayari Isco Asman, Carrasco ameingia vizuri Monde, Carrasco tena, Lupaso Semedo, fundi wa kabumbu anamdanganya vizuri Semedo, Carrasco, Lupaso anacheza ndivyo sivyo, na wanamwekea Dibala Hussein kwenye njia za kupita. Mmoja kati ya wachezaji hatari sana hawa. Dibala anakutana na yule yule mzee wa The Brain Brother, anakataa Semedo. Monde cheza vizuri sana Carrasco, Sergio Hernandez anamwekea kwenye njia za kupita Isco Asman anachezaga kama hayupo hivi, lakini wazungu wamejaa miguuni. Saningo, huu ni usajili wa mpigo huu, amepoteza mali. Tulinunua mbuzi kwenye gunia kwamba ni nyama ya mbuzi, kumbe ilikuwa ni ya mbwa hii. Z Pro relax, anampa Carrasco, cheza vizuri Lavi. Z Pro naweka katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Jacques, jaribu kuweka katikati, anacheza Lavi. Zakaria Semedo, control zimejaa, anakutana na Kilozo, ni beki hatari sana yule dogo. Cheza ball Monde kwenye njia za kupita, bado anayo mali, cheza vizuri sana Noe Elombochi. Jacques Wabi Abongela anasema yupo Lobenga Shaban anakataa Lavi. Birikambo, Carrasco, Hernandez cheza ndivyo sivyo, wamekatika sasa, subiri tuone. Akili Hasani Abongela, Akili ingia kwenye box, cheza pembeni kule, cheza vizuri sana, anacheza vizuri sana Sunday Songolo.
Bakocha bobula na magoli namo mani.
So
Inongana bakabela mchezo niyo tane chana.
ondoka kule anacheza, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo.
Bamanu ni ile ile mipela byecho webwa ile.
Mwambia njooni sasa uchukue,
Kipa anajikoroga kidogo.
na anachukua mali ile. Mashabiki wanaitikia vizuri wakisema kwamba Amos upo sahihi zaidi, na amemwanzia kule Zakaria Lukendo.
Iye kasi kiona golikipa wilala.
Anauchop katikati Zakaria, cheza Noe Elombochi, mali mezama nje, Semedo chukua mali,
Subiri, subiri.
sema tuendelee bila sifuri. Bwana Ali Lobenga Shabani kwenye nafasi, mwekea Hussein Dibala, anaingia kwenye boksi Dibala! Wow! Anacheza vizuri sana Dibala. Azindu ana level mzani. Ana level mzani Azindu. Ana level mzani Azindu. Ana level mzani Azindu. 1-1 sasa. Cheza vizuri sana Dibala Hussein. Mashabiki wa Mauzo Dragon wanajiuliza ni nini sasa? Ni nini sasa? Nini sasa? 1-1 na aggregate. 1-1 na aggregate.
Unodo kwa bore ge.
Wanasema doze. Doze ni faida ambayo tunakula kutoka Azindu, fundi wa kabumbu. Wanamwambia panda mgongoni mdogo wangu. Panda mgongoni mdogo wangu nikuonyeshe. Usajili wa Makabe City ndio unalipa huu.
Yani mwanzo ngabya pesa longe.
Mashabiki wanasema why always us?
Ruje ruje bambi
Anaonyesha kadi nyekundu ambayo ni sahihi.
Zone chibele.
Alikuwa shati hivyo
Alikuwa shati.
Na Chari Ondo anarudi kati sasa. Mauzo Dragon wanaanza cheza pembeni kule, Dani Olmo.
Banaanza poa.
Olmo cheza katikati ya uwanja, Sunday mwekea Zedi Pro kwenye nafasi, cheza ndivyo sivyo. Sunday Isco Asman na Dani Olmo cheza vizuri sana bwana Ali. Awanza pembeni kule, Noe Elombochi anamwaga maji kule. Lokendo Zakaria tuliza mpira, cheza vizuri katikati ya uwanja. Lubenga Shaban anauchopu kule, anauchukua Amos na anamwanzia Zedi Pro. Cheza ndivyo sivyo. Dibala cheza vizuri sana. Lobenga Shaban cheza ndivyo sivyo.
Amna. Bani sala.
Yuko pale nahodha wa timu ya Makabe Asira na ameruhusiwa.
Anawanza ake, anaucheza kule. Lokendo Zakaria Cheza kule Semedo, Dani Olmo, cheza Carrasco, Sunday Noe, cheza Sunday, Dani Olmo anacheza tari Noe Elombochi, Dani Seti Hernandez, ficha mali Carrasco, Hernandez Sage, cheza kule kule Dani Olmo ana ulevo katikati ya uwanja Zedi Pro anauchopa pembeni kule anakataa. Noe Zakaria Lobenga Shaban anamwekea no! Wakiwa pungufu, lakini nilikuwa sijamalizia kusema kama ni wengi hivi. Kilaza yule Lobenga Shaban, wanashangaa tu, wanashangaa Mauzo Dragon 2-1 sasa.
Mwanangu, baba mzazi, kat kat kat.
Tayari Dani Olmo katikati, Sunday cheza pembeni kule, Semedo cheza ndivyo sivyo, anachukua boli Semedo, Zakaria Lukendo jaribu kucheza katikati kule, Lubemba Shaban Ja anamwambia wache sasa. Zepro cheza pembeni kule, Isco Asman Monde Isco cheza ndivyo sivyo, Don Je mpira ni goal kick baada ya kucheza shoot off target Dani Olmo.
37. No, ishe. Ulianza nikwambia anaongeza.
Ibala Hussein bara na mali kule anakataa Semedo.
Kocha wa Mauzo alitoa watu wenye wanaweza funga.
Na chari mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Makabe Asira.
Dani angefunga
Cheza kule anawaza tari Lavi
Ashimweta sabu chaleshi.
Isco ondoka na kapumbu Isco Sunday cheza pembeni kule, cheza ndivyo sivyo, anaweka kwa timu ya Makabe.
Hey, toka hapo. Hey, Ngayo mwingine.
Corner kick. Lakini nani atacheza kichwa nani? Anaenda Dani Olmo. Dani Olmo kwenye nafasi ya kucheza kona, anaucheza katikati, anakataa Noe Elombochi na anaicheza nje. Monde kwenye njia za kupita, Semedo weka katikati, Ramadhani Monde je,
Golikipa sila funga.
Off Target ambayo ilikuwa ni ya maana kweli kweli, lakini wanafanya mabadiliko tena timu ya Makabe Asira anatoka jezi nambari 7 mgongoni ambaye ni Wabi Abongela, na nafasi yake inachukuliwa na Debrin wa Talukulu.
Akashinda pena. Ndio atakombolewa. Lakini kuna dakika 3 2.
Amwambia tuliza mpira chini pale. Naanza katikati kule Lavi Carrasco Zedi Pro anaucheza pembeni kule Dani Olmo ficha mali Semedo, wow! Inakubali ile, anamvisha vizuri vipimo vya gauni na anamwambia ichukue bede. Semedo acheza vizuri sana Kilozo.
Tunashabikiaga. Tushabikia.
Na mpira utakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Mauzo Dragon. Carrasco cheza juu, anajaribu kucheza Sunday, mpira ni goal kick.
Ah, filimbi yangu shughuli kwa jana huruma.
Wanaianza Lobenga Shaban, mashine ya kazi, cheza foul.
Mechi ishaisha wana.
Cheza pembeni kule. Na tayari dakika 90 za mchezo zimetamatika upande wa timu ya Makabe. Wamekuwa ni mawinners wa mchezo. Mauzo Dragon wanaamua moja kwa moja kupoteza mchezo.
Tupatie hiyo nani. Bunda mabo, bunda mabo, bunda tu mabo. Bunda mabo. Da. Shibe ase. Yeto yetu.
Higuain Media, burudani kwa wote.